Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Niliona kuna taarifa moja imeandikwa na vyombo vya habari vya Marekani inasema kuwa Trump amedhamiria kuweka vikwazo au kuongeza ushuru kama njia ya vikwazo kumshinikiza Urusi kwa kupandisha taarifa ambazo za biashara ambazo bado wanazifanya kati ya Urusi na Marekani au washirika wa Urusi kwa 100%. Yaani Trump anakusudia kuweka ushuru wa 100% kwa nchi zinazofanya biashara na Urusi, ili ukinunua bidhaa ya Urusi we basi utakutana na ushuru wa Marekani wa 100%. Lengo nini? Lengo ni kuwatoa kuwa sasa msinunue bidhaa zake, apungukiwe mapato ya kumlazimisha. Nilisema kuwa uamuzi wote wa Marekani ni shinikizo tu la kutaka Urusi aweze kukaa kwenye meza kuzungumza. 100% unaweka vikwazo unaweka. Lakini kituko kwenye hili huwa ni kitu kimoja. Marekani licha ya ugomvi wote na Urusi, ananunua uranium ya Urusi kwa ajili ya kuendesha vinu vyake vya nyuklia. Inatajwa thamani ya karibu dola bilioni 1 kila mwezi ambayo Marekani huilipa Urusi katika ununuzi wa uranium zake kwa ajili ya vinu vyake vya nyuklia. Kwa hiyo nje ya yote bado Marekani anamtegemea Urusi kwa kiwango kikubwa. Kuna wakati unashindwa kuelewa hizi nchi ziko na mambo gani. Lakini katika hili Kremlin wamejibu kupitia mshauri mkuu wa masuala ya kiusalama, mshirika wa Putin, Dmitry Medvedev. Namkumbuka amewahi kuwa rais wa Urusi kwa kipindi fulani ambapo waziri mkuu alikuwa ni Putin na yeye alikaa kama rais miaka ya 2000 na kitu hapa katikati. Medvedev alikuwa rais, alafu bwana Putin akawa waziri mkuu, baadaye Putin akaja akachukua kiti chake. Nadhani alikuwa kwenye mabadiliko tu ya uongozi. Medvedev anasema kuwa Urusi haishituliwi na lolote wala haiwezi ikaamrishwa na amri za Trump. Anasema hizo siku 50 wamejipa wao, sisi hazituhusu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoka kwenye njia zetu na plani zetu kwa sababu ya kusikiliza kile ambacho Trump anakisema. Medvedev mwanzo wa vita ya Urusi na Ukraini alikuwa ni kivutio kikubwa sana kwenye masuala ya nyuklia. Mpaka ukiingia kwenye mitandao wengi walikuwa wanamuita Mr. Nuclear kwa sababu tishio lake kubwa zaidi lilikuwa ni mambo ya nyuklia. Kila Ukraine akifanya kitu unamsikia anasema ni wakati wa kutumia nyuklia zetu. Ni wakati, yani ilikuwa nyuklia ni kitu ambacho alikuwa anaona kuwa ndio suluhu ya nyuklia, kwa tuweze kumaliza hivi vitu. Unaweza ukahisi kuwa ndio maana huwa wanataka viongozi wenye maamuzi. Unajua inapokuwa nchi inamiliki nyuklia inataka itengenezewe mifumo hasa ya uhakika ya kuwa kutumika kwa hii nyuklia iwe ni utaratibu unaopita kwenye mchakato wa wengi, isiwe kuwa mtu mmoja au kiongozi mmoja anakuwa na maamuzi ya nyuklia, kwa sababu kiuhalisia anaweza akadestroy dunia kwa maamuzi yake, kama mtu anaweza kupanic na akili za kawaida. Ndio maana unaona kama Korea Kaskazini watu wanakuwa na mashaka, kwa sababu unafahamu kuwa uamuzi wa kutumia nyuklia uko mikononi mwa Kim, kuwa tunaweza tukatumia. Na ndio maana hata kama anafanya majaribio ya kupita kwenye bahari ya Korea na Japan, mara nyingi hufanya majaribio ya makombora mapya, wanachoweza kuishia ni kusema kuwa tutakutia vikwazo na kuongeza vikwazo, lakini no action. Hakuna nchi inatamani au inathubutu kutaka kufanya action na Korea Kaskazini, kwa sababu si tu kuwa Korea Kaskazini ni nchi yenye uwezo mkubwa sana ambao kuwa inaweza ikavuruga. Wao ni hofu yao ile ile ambayo huwa hawaitaki kuwa. Unajua Korea Kaskazini kama hawa NATO Marekani wataamua kumuondoa, wanamuondoa, wanaweza wakampindua, wanaweza kumpiga. Hofu yao huwa ni kuwa wakati yeye amekufa na sisi tutakuwa kwenye hali gani? Hiyo ndio hofu. Yani unajua ile kauli kuwa Kichaa amepewa rungu kwenye maduka ya vioo, ndio inakuwa vile. Kwa hiyo hofu yenu kubwa inakuwa ni nyinyi kuwa hivi vioo havitosalimika, kwa sababu huyu aliyopo si mtu unayemtarajia, ni mtu ambaye anaweza akakurupuka wakati wowote akavurumusha. Sasa hata wao kwa sababu wanajua huyu ana silaha mbaya, zinaweza zikajaribiwa kwa rafiki zetu, na ye always huwa anasema kuwa hana mpango wa kushambulia Marekani licha ya kuwa ana ICBM ambazo ana uhakika zinafika Marekani. Anasema mimi ninazo ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, ambayo inavuka bara moja kwenda bara jingine. Hiyo anayo kweli, lakini hawajawahi kufikiria kuzitumia kwenda Amerika, lakini always hufikiria kuhusu hawa majirani ambao ndio Marekani amekuwa rafiki zake, yani unamkusudia Japani pamoja na Korea ya Kusini. Hawa ndio washirika wa Marekani. Anasema hawa nitawatumia, au aamue kuipiga Marekani kule Guam ambayo inakwenda kati ya kilomita 3000 na 1000 ngapi, ambapo kwa anaweza kufikisha makombora yake. Kwa hiyo hili amekuwa akiliwaza hivyo kuwa mimi nitadili na hawa washirika wako wa karibu, siwezi kukupiga kuanzia kule mbali. Kwa hiyo ukiwa na hiki kitu unamiliki, unakuwa upo kwenye ulinzi. Sasa Medved anasema kuwa uamuzi wa Marekani hauwahusu wala hawashughuliki nao na hawana habari nao wala hawajali kama Marekani anazungumza kuhusu siku 50 au siku ngapi, wao wala hawana mpango nao. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya Medved kuhusu kile ambacho Marekani walikizungumza. Sasa muda mchache uliopita, kama ulikuwa ukiangalia vyombo vya habari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid Al-Ansari alikuwa anaongea na vyombo vya habari. Mmemfuatilia? Alikuwa akijibu maswali mengi ya wanahabari, lakini kuna kitu kimoja amekizungumza kuhusu kile kinaitwa usitishaji wa Gaza. Anasema kuwa tupo kwenye mchakato wa mazungumzo, and then anakumbusha kuwa ni mchakato ambao tuko mwanzo. Mmeelewa hii hadithi? Wakati Netanyahu anasafiri kwenda Marekani, tuliambiwa mazungumzo yanaendelea, lakini Majid Al-Ansari huyu sasa ndio anawakilisha katika upande mmoja ambao unasimamia mazungumzo ambao ni Qatar. Anasema tuko hatua za awali, lakini akaongezea mambo mengi, akasema kuwa bado jumuiya za kimataifa hazijachukua hatua stahiki kwa kile kinachofanywa na Israel, kwa sababu yeye alielezea mengi, akasema kuwa mnaweza tukatazama kile kinafanyika Gaza, lakini mbona kule Lebanon tunaona Syria, tunaona kila sehemu kuwa Israeli anavuka, anavuka, lakini unaona jumuiya za kimataifa hazijachukua hatua yoyote dhidi yake. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa na Qatar naye analalamika, Qatar analalamika wakati ule mnyororo hii dunia kuna wakati unashindwa kuelewa vitu. Mfano nitakwambia, unakumbuka wakati juzi Irani alivyoshambulia kambi ya Marekani kule Doha? Kama ulifuatilia vyombo vya ndani vya Israel, kulikuwa kuna vituko ndani ya Israel. Walikuwa wanashangilia kwa Irani kushambulia kambi ya Marekani iliyopo Qatar. Kwa sababu gani? Ile kambi iko Qatar, na wao ndani wa Israel wanasema kuwa wafadhili wawili wa Hamas wanashambuliana wao kwa wao. No, sio tena Marekani, kwa sababu ile kambi ina Marekani, lakini no, inapigwa ndani ya ardhi ya Qatar. Unajua wafadhili wawili wanasema wafadhili wawili wa Hamas, yani Qatar ndio moja ya nchi ambayo inatumia pesa nyingi sana kule Gaza before hata haya mambo yote hayajatokea. Hii sijui nini, lakini Qatar anatumia pesa nyingi sana kufadhili miradi mbalimbali kule ya watu Gaza, mahospitali, ujenzi wa nyumba, misaada, mashule, mambo mengi, masuala mengi Qatar amekuwa akisaidia Gaza, hasa ilikuwa akipitishia kupitia serikali ya Israel. Na ndio maana kuna wakati serikali ya Netanyahu ikawa inashutumiwa kuwa pesa nyingi walizozipata Hamas zilipita kwenye mabenki ya Israel ambazo zikaenda kule ndio zikasababisha kuwafanya wawe imara. Nadhani shutuma zilikuwa ndani ya Israel zinaendelea hizo. Sasa wakati inashambuliwa ile kambi ndani ya Israel walishangilia sana, wakasema kuwa yes, washirika wawili wa Hamas, yani wanakusudia Iran na Qatar, wanashambuliana wao kwa wao. Sasa ukimtazama Majid Al-Ansari anachokisema huyu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, anaishutumu sana Israel. Jana jioni, rafiki yangu Salim, mnamjua Salim kwenye group la chat, alinipa link moja akaniambia hebu zisome hizi Rahby linki ambazo zinaonyesha uwekezaji mkubwa wa fedha uliotolewa na Imarati kwenda kuwekeza kwenye kampuni moja ya silaha kule Serbia, kampuni ambayo inauza silaha kwa Israeli. Yani uwekezaji wa hiyo kampuni ya kutengeneza silaha ya Serbia yenyewe, silaha zake inazozalisha inapeleka, ndio muuzaji wasambazaji wakubwa wa silaha kwa Israeli.
ambayo wafadhili wake au wadhamini wake ni Imarati. Ni Imarati. Mnajua huwa tukiongea kuhusu Imarati watu hawajali. Tukizungumza kuhusu Qatar hawajali. Ukigusa Saudia watakujia juu. Lakini hawa tukizungumza hawa wengine mnaona kama ni kawaida. Hii ni rotation, mnatakiwa kufahamu. Niliwaambia kuhusu kampuni ya Jared Kushner, mkwe wa Donald Trump, yule kijana ambaye ndio mwandishi wa mkataba wa Abraham. Niliwaambia kuwa kampuni yake kubwa ambayo ndiyo inashughulika na ujenzi mkubwa wa makazi ya walowezi kule West Bank, kampuni kubwa ina ufadhili wa mabilioni ya dola kutoka katika nchi tatu. Mfuko wa uwekezaji wa Saudi Arabia umeweka mabilioni ya fedha, mfuko wa uwekezaji wa Qatar umeweka, na Imarati umeweka fedha kwenye uwekezaji wa kampuni kubwa ya Jared. Kampuni hii ndiyo inayofanya ujenzi. Ukisikia wa Israeli wamerasimisha ujenzi mpya wa makazi ya walowezi kule, ukisikia yani ule urasimishaji wake wa yale makazi, unajua ukisikia yale makazi, ngoja nikupe mfano mmoja kama uelewe kuwa na ufahamu mradi ule wa NSSF Kigamboni au ule uko kule Vijibweni sijui, au ule upo kule maeneo ya Tuangoma, mradi mkubwa ambao unakuwa na ujenzi wa, yani au kwa karibu kwa hapa mjini unauona kama mradi ule wa kota za Magufuli zile ziko Magomeni. Umeona ule mradi unavyojengwa, yani kunakuwa na ujenzi wa majengo mengi, alafu kuwa baadaye wanakuja watu fulani wanakaa. Sasa huo ndio aina ya miradi ambayo inafanywa kule West Bank, yani kuwa watu wanaanzisha makazi katikati ya makazi ya wengine, wanakata maeneo, wanafanya ujenzi. Wakishafanya ujenzi ule mkubwa, wanakuja wanakaa pale. Sasa wale walowezi wanahamia pale. Sasa makampuni ambayo yanashughulika kupewa tenda yanayokuja kufanya ujenzi, moja yao ni kampuni ya nani? Ya Jared Kushner, ambayo yenyewe wamiliki wa hisa ni Saudi Arabia, Imarat, Qatar. Mmeelewa haka ka rotation tunavyokazungumza? Sasa ukimsikia Majid Al-Ansari anavyozungumza kuhusu Israeli na ukitazama Al Jazeera, okay, inazungumza sana kuhusu hilo, lakini ukienda chini ya meza unagundua vitu tofauti, kuwa even them, yani hata wao ni sehemu ya mchango wa hicho wanachokilalamikia.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.